Moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, uzima ndoto zako. Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, uzima ndoto zako. Chapa kwa fimbo usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe. Fimbo, fimbo, kwa nini usiende kwa yule? Fimbo pekee yangu siwezi naumia mwili mzima. Oh, fimbo, fimbo, fimbo wanichapa na kunizika hai bila kaburi, bila kaburi. Wabaya wabaya waandamana, sikatai kwa kiwi.
We mzee, kitendo ulichokifanya ipo siku yako.
Unasemaje wewe?
Hujasikia? Niache. Niache nimekwambia.
Boneke. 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 Boneke.
Walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo.
Nisikilize kwa makini. Kuanzia leo hii mimi na wewe tunalala chumba hiki kimoja. Nataka nikupe show. Sasa basi, ole wako ushindwe show.
Mwanangu, umevuka mipaka. Umefikia hatua hiyo kweli?
Boneke, unaongea maneno gani mbele ya mzee?
Tena wewe ndio usiongee kabisa wewe. Wewe unaongea nini? Unaongea nini nakuuliza? Wewe. Wewe.
Boneke. Boneke. Boneke.
Nionea mimi wewe. Fimbo, fimbo, kwa nini usiende kwa yule? Fimbo pekee yangu siwezi, naumia mwili mzima.
Baba! Baba!
Baba.
Baba! Baba!
Baba.
Baba! Baba!
Baba.
Baba!
Chapa kwa fimbo usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe.
Basi ndugu yangu,
Naam.
hilo lilikuwa bonge la tukio.
Kivipi sasa?
Maana kama ningefanikiwa sasa ningekuwa najipongeza. Mtoto mwoga yule jamani. Babu usiniumize, babu usiniumize, bado mdogo, siwezi. Nini wewe?
Ah, masiala.
Ngozi laini, yani miguu kama ya Teresa.
Kama nyoka.
Akanichoropoka bana. Nikashika gauni yako.
Bwana tafadhali bwana.
Sasa mzee wangu, mimi hapo najifunza nini kupitia wewe?
Ukikua utayaona. Sasa hivi bado mdogo.
Ni kweli kabisa.
Ukifikia umri wetu sisi ndio utajua utamu wa mapenzi. Na utamu wa ngoma uingie ucheze. Fika umri kwanza. Sasa hapo ukiniuliza kujibu nitashindwa. Kwa sababu hujaiona hiyo raha.
Sawa sawa. Kwa sababu huyu kwa hapa alipo sasa hivi. Kwa enzi zetu sisi ilikuwa huwezi kukaa kupata bahati kukaa sehemu kama hii.
Kabisa kabisa.
Sasa yeye amepata bahati kukaa hapa baada ya kuchukua madini, anaanza kuhoji. Nani kamruhusu huyu aulize swali?
Nashangaa.
Na baba wewe nawe unaunga mkono ile swala unaongea mzee mwenzio.
Unaona sasa?
Anatubeza tena.
Sio yeye. Mama yao hawa ndo ananiharibia watoto mimi. Sio huyu wala simlaumu huyu. Mama yao ndo ananiharibia watoto. Ehe.
Bwana mdogo. Basi bwana. Kanteleza mtoto kakimbia. Mimi nikatoka tumbo watu wakasema eh!
Ah, bwana.
Hiyo aibu kaka. Jasho mpaka kifua chote kimetoa jasho.
Aibu itoke wapi bwana?
Ndugu yangu leo ningeathirika mimi.
Hamna kuadhirika.
Mimi nakutegemea sana wewe.
Ah, ni kweli. Ni kweli.
Wewe ndio mwenyekiti wangu ujue.
Hii imeisha.
Kampeni zangu zote. Eh? Wewe mwana kampeni wangu.
Hiyo imeisha kwa sababu gani? Kwa sababu sio wewe tunaonitumia mimi. Hata vijana hapo nyuma wanaobeti hapo. Mimi sasa wamenipa cheo cha uwenyekiti.
Unaona sasa?
Kwa hiyo mzee mwenzangu, wewe endeleza harakati zako kama kawaida.
Afu kijana. Haya ndio mambo ya kuzungumza kwenye umri wetu. Umri mwingine mnazungumza mambo haya, mnazungumza masuala ya kucheza singeli. Hapo kile singeli ndio pita unakimbilia unacheza. Wewe unajua ngoma imetoka na wapi?
Na ina uhalali gani?
Na ina hali gani ile? Lakini umecheza vijana. Yaani ukifika tu unanengua tu. Singeli.
Na sisi tunawaacha.
Haya ndio mazungumzo yetu bwana. Haya ndio nyeti. Hizi ni habari zinazokuhusu wewe. Ujifunze. Mbele safari Jamii ni sisi wenyewe.
Jamii vipi? Jamii ni sisi. Sasa jamii gani anazungumzia huyu?
Karibu.
Unaona? Unapotaka kufanya biashara lazima uanze survey. Huyu mzee wangu hapa ameshaanza survey.
Ya. Huwezi kufanya kazi bila survey.
Ukitaka kufanya biashara, hata biashara.
Huwezi kufanya biashara bila survey. Survey ni kila kitu. Lazima ujaribu kufanya survey ndio ufanye biashara yako. Haya. Sasa wewe unachosikiliza hapa, inabidi ujifunze kwamba kumbe mbele kuna maisha ya kuvuka maji. Si bwana mwanangu?
Sawa sawa.
Hili dero umetolea wapi hili?
Eh?
Hili dero umetolea wapi? Mbona jipya?
Si shughuli kwa mama Pili hapo. Nilikwambia uninunulie umekataa. Lakini simu kubwa umenunua.
Simu ya mkopo hii.
Eh?
Simu ya mkopo.
Umeogwa
Simu za mkopo, simu za mkopo hizi.
wewe. Unatulisha mitembele kila siku afu kumbe una hela unanunua simu kubwa kama hii. Karibuni.
Nikome.
Mwenzio mbona kaja mtupu mtupu.
Kwani makosa tumetaka mitandio hapa? Haya, na wewe kakaangu umepewa simu, mbona upatikani?
Lakini dada, maswala ya mbona unafika mpaka nyumbani kwangu lakini kwa nini wewe?
Kwa sababu upatikani ndio maana tumekuja. Eh? Na wewe mke mwenzako
Afanyaje?
Mke mwenzako.
Sasa kama ndugu yenu mbona kaja hivyo kwa kaka yake? Ina maana huyu adabu hana.
Mke mwenzio.
Lakini dada, mbona huna adabu nyumbani kwangu wewe?
We.
Sio wewe, huyu mie mke wangu huyu, bado unamfanyia kama vile mtoto mdogo.
Kwa mke gani asiyojua kuoga katakata?
Lakini nyie sio tabia nzuri. Hata kama ndo ndugu yenu. Hii alitakiwa ajistiri nayo hivi mbele ya kaka yake, adabu gani hiyo?
Na wewe kelele usilolijua sana usiku wa kisa.
Hai, mbona nimekupa simu alafu upatikane?
We. Mbona sielewi, unachanganya.
Mke wangu, subiri, mimi nitakwambia kila kitu, subiri mpaka utakapoondoka nitakwambia kila kitu. Subiri, subiri.
Anakuongopea huyu demu wake na anataka kumuoa, na mimi wifi ndo kila kitu.
Dada, dada nakuheshimu sana alo wewe. Unajua nakuheshimu sana eh? Hapa nyumbani kwangu mimi, huyu mke wangu, mbona unapenda kumdhalilisha lakini wewe?
Sasa na wewe sikiliza.
Chochote unachotaka kufanya lazima ufanye survey kwanza.
Kidilu, unamfundisha nini mtoto?
Survey.
Survey?
Chochote unachotaka kufanya lazima ufanye survey kwanza.
Weki bwana mwanangu.
Ndio mama.
Unajifunza nini kwa wazee?
Mama, ni yale yale tunazungumza kila siku.
Wewe ndio kwa mazungumzo na mamako.
Nilikwambia mimi kauli yangu haianguki chini. Huyu mwanamke ndo aniharibia wanangu mimi.
Kweli?
Si unaona?
Sasa wewe uko kambi gani? Si mtoto anasemaje? Ndio yale yale mama tunaongeaga mama. Ndio nasema huyu bwana kambi yake na mama yupo, kambi sisi yupo. Sasa kambi gani inofaa huyu?
Huyu sasa hivi atakuwa hii kambi itakuwa imfai.
Nisikilize wewe mzee. Busara sio lazima mtu azaliwe nayo. Unaweza ukajifunza utotoni ama ukubwani. Lakini ninachokiona hapa, we mzee busara huna. Wewe ni mtu mzima ovyo. Na huyu mtu mzima ovyo mwenzio huyu. Naomba kuanzia leo mambo yenu mkazungumzie huko.
Wewe maneno gani kumwambia shemeji yako hayo?
Niache niongee kuanzia leo. Hilo neno shemeji sitaki kulisikia. Sitaki ushemeji naye wala ujirani naye. We mzee nyanyuka kwenu.
Hapo tunavunjiana heshima. Hawezi kutukanana mbele ya mgeni. Sasa kwani wewe anakufuata wewe hapa? Anakufuata wewe hapa?
Kakufuata wewe? Sasa wewe ni mume wangu na mimi ndio mke wako na ndio mwenye mji huu. Hapa mzee naomba uondoke. Nitakumwagia shombo wewe, utasindikizwa na nzi.
Bwana. Haya mambo kina na kina mama.
Ndio vile nilivyokuambia.
Sisi rafiki wetu hawezi kuvunjwa na mtu yoyote.
Huyu ndo
Tumetoka mbali. Huyu kijana ndio aeleweki. Kumbe kwenye kambi ya kina mama yupo, kwenye kambi ya kina baba yupo.
Sasa hivi
Mama kama yale tunaongeaga mama. Mama kama yale tunaongeaga. Unaongea nini mama wako? Wewe mtoto wa kiume unamwambia mama na mama yale tunaongeaga.
Mwenzio baba.
Bwana. Hapa nitapigwa na
mke wangu. Achana nao, mimi nitakwambia baadaye. Nitakwambia baadaye. Wewe si umenyamaza, nitakwambia baadaye. Dada, tunaheshimiana sana lo. Tena tunaheshimiana kweli kweli. Masuala kuja kuleta vurugu nyumbani kwangu mimi sitaki. Sitaki jamani, sitaki.
Na mimi nakuheshimu, ndio maana nikakuletea mwanamke mwenye hela.
Aya mambo yao ya usichana. Lakini sio vizuri kwa kakako kuja hivi, ila kwa sababu mmezoeana
Bwana wewe, usichele. Kwanza namba hiyo simu.
Alafu kwani anakupigia simu upatikane wakati simu nimekupa?
Naomba hiyo simu.
Muone kwanza hana hata haya. Ai.
Sasa sikia. Nimechukua simu. Saa 1 nakutaka uje pale kwenye mbuyu. Sasa ole wako usipokuja. Yaani nakuja kumtoa huyu nje na mtupa nje huko. Unanijua vizuri tu.
Tena hiyo simu yenyewe kwa masharti haya matatu ndio utapata. Kumwacha huyo, kuwa na mimi, au kunipenda zaidi mimi.
Mambo hayo kakaangu.
Basi ondokeni, nishakueleweni, si muondoke lakini dada hujafanya vizuri. Mimi nakwambia unataka kuvunja ndoa yangu wewe mwanamke wewe. Jamani
Utakufa una umaskini. Mwanamke wako maskini na yeye maskini, unapewa mahela unazubazuba. Saa 1 ole wako usije utanijua mimi nani.
Usione dunia mwanga. Oh fimbo wanionea mimi wewe. Fimbo fimbo.
Dawa zako vipi? Unatumia lakini?
Nimetumia.
Sasa unapomeza dawa zako zile, Wewe unakunywa maji mara kwa mara. Hebu inuka kwanza unywe maji.
Maji ni machungu bwana.
Karibu miogo. Nakuja miogo. Miogo ni mingapi? Nagawa kama miogo yangu hiyo yote ni ya kwangu.
Taratibu.
Yaani maji machungu.
Wewe unavuta na hewa. Unajua nyinyi wagonjwa wa moyo mnahitaji oksijeni ya kutosha. Ah, mwanangu.
Shamba baba.
Marhaba. Karibu Simba wangu.
Asante sana.
Karibu sana.
Ondoka Mapunda. Ondoka Mapunda.
Hivi unamuelewa mamako?
Mama, niondoke niende wapi? Kwani mama unanichukia sana? Shida ni nini kwani baba?
Usimfanyie hivyo mtoto.
Yeye ameshanielewa. Mapunda ondoka.
Unajua Mapunda, wewe ni kidilu ajaye. Anasema wewe unamuelewa. Unamuelewaje labda?
Baba, mimi hamna chochote ninachokijua baba. Mimi sielewi kwa nini mama ananichukia sana.
Mapunda, nimekwambia ondoka nyumbani kwangu. Toka Mapunda.
Mama, kwa nini unanichukia? Mke wangu unamchukia. Mimi unanichukia. Basi nitembee na wewe.
Lakini kwa nini unamwambia maneno mama yako lakini?
Nimechoka bwana.
Lakini kama inaingia akilini,
Nini?
Wewe mbona mtoto unamfanyia vitu ambavyo havipendezi? Kama sio mtoto wetu. Usimfanyie hivyo mtoto bana. Unashindwa hata kueleweka.
Mapunda mwanangu. Ulale na mimi Mapunda.
Haya mapresha mengine unayamsha mwenyewe bwana. Unajitafutia mwenyewe matatizo kama haya.
Mapunda. Unataka kuniua.
Wanichapa na kunizika hai bila kaburi, bila kaburi.
Usimfanyie hivyo mtoto. Hebu pita ukae basi.
Niache.
Haya maradhi mengine unajitafutia mwenyewe. Una shida gani lakini?
Umeridhishwa na kauli ya mwanao?
Kauli zinaendana na vitendo.
Mimi ni wakulala kitanda kimoja na mtoto wangu niliyemtoa kwenye utumbo wangu.
Kauli inaendana na vitendo. Unayomfanyia amechoka. Hebu pita ukae bwana. Mbona unajitafutia matatizo? Hebu kaa hapa.
Niache.
Lakini mbona unisikilizi ninachokwambia?
Wewe.
Haya matatizo uliyotafuta ndio yanakurudia mwenyewe.
Ense.
Ndio. Bwana nimekuita. Nataka nipande majukumu hapa nyumbani. Mimi nataka kuoa babako. Sasa nataka tupeane majukumu hapa nyumbani, usimamie nyumba, usafi, vifusi vyote vilivyokuwa pembezoni, vyote viondolewe, nyumba iwe level. Si umeona mwanangu kwa nyumba? Alafu kule unakoishi wewe kule, nataka tubadilishane chumba. Wewe ukakae kile chumba kile chenye madumu kile.
Hapo tu ndo unapoharibu mzee wangu. Hapo tu. Sasa mimi nikakae kwenye madumu kule kweli? Mimi nikakae store mzee wangu.
Bwana Kiwango, ngoja kwanza. Hivi hili neno unaolizungumza umelifikiria kwanza?
Yaani hilo swala ndugu yangu Kidulu. Kadulu. Yaani mimi nakutegemea wewe, namtegemea huyu bwana.
Sawa sawa.
Mimi siwezi kufanya mambo ya nje ya mstari.
Kivipi?
Fedha ya ukarabati ipo. Wewe ukitaka uweke tairizi, ukitaka kuisi, yani wewe unataka kubadilisha chumba chako kile, inawezekana. Lakini mradi kwamba mimi kichumba cha mbele nataka nipokee kwa ajili ya wageni mwanangu. Mgeni anakuja mama yako mgeni mpya. Sasa leo akakae kule wani kweli? Kweli inawezekana kweli bwana?
Kiwango bwana unakosea bwana, hata kama
Hamna. Umesikia faza?
Mimi babako bwana, si kiwango bwana.
Sawa wewe mzee, lakini unatumia vyeo. Hapo ndo unapotumia vyeo, hapo unapokosea wewe mzee. Mimi siwezi kukaa madumu kule.
Wako nyumba mwanangu.
Mimi nikae store.
Unajua mara ya kwanza aliposema anataka wewe uishi kule, mimi sikumuelewa, lakini aliponielezea na kwamba fungu lipo. Wewe wasiwasi wako nini baba?
Basi sawa, kwa ndo mzee wangu miamua hivi sawa. Tafanyaje sasa?
Alafu jambo lingine nataka nikupe pesa. Sawa bwana?
Hiyo fedha ndio ya shughuli hiyo.
Ili si shida swala la hela tena.
Kupeleka kule.
Sawa sawa.
Ndio kwenda kuchukua jiko babako.
Sasa mzee, kwenye hela hapo kidogo unaweka hata kiadjust kidogo juu hapo.
Wewe unataka kumdalalia baba yako? Bwana huu dalali sasa.
Hamna cha udalali kidogo kidogo tu mzee wangu, unanijua mimi. Unanijua mzee wangu.
Hiyo ofu ndoa mwanangu. Unapotoa pesa lazima utapata percent fulani na asilimia fulani. Toa pesa pate pesa. Yaani hiyo sio kwa sababu haiwezi kuisha. Kule tunapeleka hela ya maana. Na mimi sikutaka kuambia wale wanipunguzieni wale, unajua tutasahaulika, usikia? Mimi babako ni ana hela.
Kule mzee hamna wasiwasi, nitafanya usafi kule, ndakaa kule kwenye madumu kule, sawa?
Sawa.
Lakini mzee wangu huku nakupeleka hela huko wapi? Mwanamke gani huyo?
Ile swala utalijua wala sio wasiwasi nalo. Na kwa sababu baba yako mdogo yupo utakwenda naye, haina shida. Haina shida.
Basi sawa bwana, kwa vile anayetaka kudalaliwa amedalalika, basi haina shida. Unaona ehe. Sasa wewe bwana, nakupa taarifa nyingine kwamba ile pombe kule nyumbani iko sawa. Mama mtu ameshalishughulikia lile swala, iko vizuri kabisa.
Aha.
Kwa hiyo tu inabidi nimpatie majukumu huyu bwana ajue namna ya kuanza nayo. Sasa bwana, itabidi kesho panapo majaliwa uchukue ile pombe upeleke kule kunakotakiwa kupelekwa ule mzigo. Kwa maana wazee waanze kufurahi kwanza ndipo apokee mzigo wako. La sivyo ukienda hivi kabla hawajafurahi, unaweza ukajikuta umesimama chini ya mti tu hata ukaribishwi ndani. Unaona eh? Kwa hiyo itabidi uchukue ule mzigo wa pombe upeleke, wazee wakafurahi. Ila siku ya kupeleka mzigo wenyewe kuna mavazi unatakiwa uvae.
Nagonga suti.
Bwana.
Hapo suti.
Ngoja kwanza. Haya mambo ya mila na desturi. Kwa sababu kule ukienda kuvaa suti sijui nini unaweza usipokelewe. Wewe unatakiwa wewe upige kinjunga au kwa jina lingine kibwaya. Alafu huku juu unatakiwa uwe tumbo wazi, kwa maana uoneshe ushababi ukiwa kama mtoto wa kwanza wa mzee Kiwango. Kwa maana hii sio ndoa yake ya kwanza hii. Hii ndoa ya pili. Kwa hiyo mila na desturi za huku kwetu ndo zinasema hivyo.
Sawa, kupata hela hapo haina shida.
Na ule mzigo ukiwa nao mkononi. Lakini kwanza unatakiwa upeleke ile pombe siku ya kwanza. Wazee pale wafurahi. Siku ya pili ndio upeleke ule mzigo wa mahali katika mji ule, ndipo utakapopokelewa. La sivyo wazee kama hawajafurahi huwezi kupokelewa.
Asante sana. Bwana mimi nilikuwa katika safari zangu huko lakini nikaona nisipite bure bila kuja kukusalimia.
Mimi ningeshangaa kama ungepita hujaja kusalimia.
Kiukweli ila umeweza. Umeweza. Unajua katika watoto wa marehemu waliobakia, yani mimi naona wewe ndo kidogo na utimamu wake.
Eti
Kwa sababu hii stage uliofikia mwingine hawezi.
Kweli kabisa.
Hawezi kabisa. Hasa hawa ndugu zako hawa, sijui dada yako mkubwa ule na huyu kaka yako aliobakia, hamna kitu, hamna kitu. Hata dada yako marehemu alikuwa anapitia changamoto nyingi sana, japokuwa alikuwa anaishi nazo mwenyewe moyoni, asemi, anapeleka matatizo yake upande wa mumewe, ili kwa kidogo nao tatizo.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi naomba wewe ndio uwasimamie ndugu zako, kwa sababu ukiangalia hawa waliobakia wote, wewe ndio kidogo una utulivu wa akili.
Ni kweli.
Sasa mimi nilikopo naomba hasa upande wa dada yako mkubwa huyo, mzingatie sana.
Ni kweli.
Si umeelewa?
Nakuelewa.
Ehe, umeweza sana. Ukiachana na huyu mpwepwe, mpwepwe unajua anaongea sana.
Kwa kujisifu sasa.
Ehe.
Ukikutana naye.
Ndio.
Haya. Yaani anajisifu ukikutana naye.
Yule maneno mengi, mimi simemuona amekuja pale njaa na mama anafaki ya ugali kama nikasema huyu kweli huyu mfanya biashara au kibarua huyu?
Ndio hivyo.
Lakini wewe naona si haba, si haba, si haba.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Rafiki yangu huyu kaka.
Sawa sawa, hamna shida.
Mambo.
Poa.
Basi bwana, ndio maana nikasema kwamba
Ka TV hujakawasha leo.
Na mgeni tuna mazungumzo kidogo.
Una mgeni?
Mimi nikaona kwamba huyu mpwepwe huyu sio mfanya biashara.
Kaka.
Lakini wewe ndio unafaa sasa kuwazingatia, kwa sababu hawa mwisho wa siku asije akawa wazururaji.
Dada, nadhani nilikuambieni kwamba kuna mgeni nitamleta hapa nyumbani. Bila shaka mgeni mwenyewe nadhani ndio huyu hapa mbele yenu.
Asante mdogo wangu, maana siku uliotuletea dili, uliotuletea danga, leo umetuletea danga. Danga danga. Uongo shoga yangu?
Kweli kabisa. Hatuka hatuna hela tangu asubuhi.
Hata simu hatujapigiwa. Mimi naitwa Noza, mtoto wa Magomeni kama unavyoniona, mtoto mwenye tashtiti zangu.
Mimi naitwa Titi Titi hapa Tale, mke wa Bwana Kijambo.
Asante sana wadada. Mimi naitwa Pastor Jose. Rafiki yangu hapa tuko naye siku nyingi sana, nafanya huduma katika familia yake. Na siku ya leo nimekuja kwenu, nimewaletea habari njema, habari za ufalme wa Mungu. Kiukweli kuna wakati tunamkosea Mungu. Dunia ina changamoto nyingi. Unaweza ukakosea Mungu kwa kuwaza, kwa kunena au kwa kutenda. Lakini tunaporejea kwake anatusamehe dhambi zetu zote, ili hata siku ya mwisho tuweze kuwa wasafi na mbingu ziweze kutupokea. Kwa hiyo ningependa niwaongoze maombi ili muweze kutakasika.
Sisi tuko tayari kupewa hayo maombi, ila kakangu, tunaomba utupishe ili tupate kupewa maombi vizuri.
Sawa, haina shida. Pastor, naomba umwage maombi.
Naam.
Piga maombi kweli kweli humu. Yaani mpaka shida zote ziishe humu ndani.
Hamna shida.
Sawa?
Hiyo ndio huduma yangu niliyoitiwa hiyo.
Sawa, hakikisha wanasafishika hawa vizuri.
Hamna tabu.
Sawa eh?
Sasa.
Mbona ana maneno mengi sana. Huyu kweli mfanya biashara kweli huyu wa madini?
Vipi? Nahisi kama una ubuyu.
Hapo sasa.
Maana ulivyokaa unanengeneka ukai sawa.
Yaani issue ni kwamba hapo umelenga. Na kama unavyonijua mimi sinaga baya.
Samahani kidogo kaka, nasalimiana naye vizuri. Niambie.
Kwa sasa hivi ulivyosema umelenga amejaa hapa. Issue ni kwamba mimi nimekuja na dili. Na ninaposema nimekuja na dili na kwa namaanisha. Kwanza sasa hivi sitaki niwe nakuita shoga. Sasa hivi nataka tuwe tunaitana Chikolo Kwinyo. Nikisema Chikolo Kwinyo nasema abe Chikolo Kwinyo.
Mbona shkola kwinyo?
Nimebatizwa huko mtaani, si unanijua? Sasa ninaposema nimekuja na dili na kwa namaanisha, sinaga mchezo, sinaga mbambamba.
We.
Msimbazi hizi Simba. Umeona sasa?
Msimbazi wako au wangu? Mbona sielewi?
Hiyo imepita moja kwa moja kwako.
Kisha ndo nijue.
Iweke hiyo.